Inamaanisha hujatembea hata na hela ya maji au hata 300, mimi nikuongezee 200 hapo uchukue maji. Kwa maana haiwezekani mimi niwe nakula wewe unaniangalia tu.
Side, wewe si umenitoa mimi out.
Hatukuelewana, manake mimi nilisema twende out, sikumaanisha out hii.
Mimi ningekataaje sasa wakati wewe ni nadra sana kusema hivyo?
Yani maana mimi nilimaanisha tutoke nje, wewe ndio umenileta mimi huku, sikumaanisha out ya namna hii.
Ukiwa na maana gani labda, maanake mimi bado sijakuelewa.
Yaani nafurahi sana leo hii umenilisha, kwa kweli sikutegemea kama kuna siku kama vile hii utanitoa out na kuja kunilisha maeneo mazuri kama haya.
Yaani huna hata haya, mwanaume mzima una act kama Faudhia. Nimekulisha mimi, wewe si ndio uliyenileta mimi hapa. Umenitoa out, umenileta hapa, alafu muda huu niambie mimi ndo niliyekulisha wewe. Hivi mbona unapenda kunitesa hivyo? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Yani kukwambia tu nilipie kwa leo tayari nimeanza kukutesa. Mimi ni mara ngapi nimekulipia wewe? Yani ni mambo mangapi mimi nimekuwa nikikufanyia wewe na kukusaidia, lakini sijawahi lalamika kwamba unanitesa. Ila wewe kukwambia tu ulipe kwa siku ya leo, wewe kunitoa mimi out, tayari nimeshaanza kukutesa, si ndio? Mbona wewe mwanamke unakuwa huna shukrani?
Hapana, kwa sababu wewe ni mwanaume na huo ndo wajibu wako wewe kulipia. Yaani hata wanaume wenzio wakikusikia kwamba unataka mimi nilipie, watakucheka kwa kweli.
Yaani kati ya watu ambao wananishangaza basi ni wewe. Ni kitabu gani hicho kilichoandika kwamba mwanaume ndo awe analipia? We ngosha, eti kuna kitabu kilichoandika kwamba mwanaume awe analipia baada ya kula?
Eh, Side. Uwi, pamoto hapo baba unapigwa.
Ehe, si unasikia sasa? Mimi ni nani nikusikilize wewe wakati mwanaume mwenzangu ameshasema kwamba hapo napigwa?
Mwana Isaya mkubwa wewe, una hata aibu, sura mbovu kama kaliga la Mjapani. Hao wanaume wenzio unawasikiliza wewe ndio watakao kupafuta baadaye. Yaani wewe wakutonisikiliza mimi kuwasikiliza hao kweli?
Yaani nasemaje, iko chakula we utalipia tu. Yaani manake naona unaongea, unazunguka sijui wanaume, kimekwenda kikarudi, sijui kaliga la Mjapani, sijui nini, unanitusi yote hao na kusikiliza tu. Ila cha msingi mama ni wewe kulipia hapa, utalipia tu. We muhudumu, atalipa huyu dada hapa. We binti, sidhani kama kuna haja ya mimi kuongea mara mbili zaidi tu ya kunipa hela.
Hivi ndugu yangu, yani mambo mengine yanaonekana kabisa. Hivi unaona kabisa mimi wakunidai hela wakati mtoto wa kiume niliyekaa naye yupo hapo, uanze kumdai yeye unaanza kunidai mimi kweli?
Unampaje nafasi ya kujitetea huyo? Usiniletee maneno ya huruma, yani mbelile mbelile hizo hapa kazini sitaki kuzisikia, kwa sababu wewe ndo wakulipa hapo hela, kwa sababu wewe ndo unayeonekana mkubwa kabisa kuliko huyo jamaa. Huyo jamaa ni kama mtoto wako. Sasa kama wewe nilishangazi upande wake, mimi nachukua hela kwako hapa, utoki bila kulipa hela. Yani atatokaje huyo na wewe upo hapa? Lazima
Jamani, sasa mimi sina hela, sijatembea na hela.
yani hata usihangaike, si amesema hana hela, mimi niko na wazo hapa.
Yaani sitaki kusikia mawazo yako ya kijinga. Yaani nielewe kabisa, sitaki kabisa kusikia mawazo yako ya kijinga. Haya, hebu tuambie wazo gani hilo?
Hebu niambie, huyu dada wewe unamuonaje? Ni amenona, ana mafuta mafuta. Mbona ni hesabu nyepesi sana. Kama ni hivyo tumeshamalizana, unamchukua huyu, mchukue tu maanake amekuwa mzigo kwangu. Swadakta. Swala hilo limeshakwisha, wewe nenda tu, lakini huyu dada abakie hapo hapo.
Side, wewe kunifanyia mimi hivyo?
Kuna mwingine? Basi wacha mimi nikutakie kazi njema, pia nikutakie mlo mwema. E bwana, chapa futa hilo. Tibue kidonda. Bye baba, ondoa shaka.